Na katika taarifa nyingine, mwezi huu wa tatu ni maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, na tutazungumza hapa kuhusiana na mchango wa hifadhi ya Mlima Kilimanjaro kwenye maendeleo ya sekta ya utalii hapa nchini.
Zungumza zaidi kuhusiana na hilo na fahamu kwamba hifadhi ya Mlima Kilimanjaro ni hifadhi ambayo unapatikana mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, kaskazini mwa Tanzania, sehemu ambapo imekuwa ni miongoni mwa kitovu cha utalii kaskazini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Tafahamu zaidi pia kuhusiana na miaka hii 50 ya hifadhi hii ya taifa ya Kilimanjaro, na tumebahatika kutembelewa na Angela na mkuu wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro ambaye yupo katika studio zetu hapa ACC Angela Nyaki, lakini pia tunaye CO1 Daniel Mweta ambaye ni mkuu wa idara ya utalii kutoka hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Karibuni sana. Na habari ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro.
Asante sana. Nzuri sana.
Na mkuu, karibu sana. Lakini mheshimiwa hapa tumekuwa naye hapa, tumezungumza pia mambo ya kupanda mlima mara kadhaa, lakini bila shaka mtakuwa mna habari njema. Lakini hebu kwa ufupi tuambie, mara hii kuna kitu gani ambacho kipo wakati tunaadhimisha miaka 50 ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro?
Asante. Katika kufikisha hii miaka 50 ya hifadhi ya Kilimanjaro, ni hifadhi ya Kilimanjaro, sio hifadhi ya mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Ni hifadhi ya Kilimanjaro ambayo inajumuisha msitu pamoja na mlima wenyewe. Kwa hiyo inatimiza miaka 50 toka ilipotangazwa rasmi mwaka 1973 tarehe 16 mwezi wa 3. Kwa na sisi tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu tukaona tufanye jambo kubwa ambalo ni kuhabarisha Watanzania wote kwa ujumla, lakini walioko ndani na nje ya nchi kwamba hii tunu ambayo tumerithishwa na Mungu mwenyewe inafikisha miaka 50 toka ilipotangazwa kwa kuhifadhiwa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukashirikiana na wananchi wakafahamu. Tunaamini wenzetu walioko Lindi, Mtwara wanasikia, lakini hawajui kiundani ni nini ambacho kinafanyika katika hifadhi ya Kilimanjaro, changamoto ambazo zipo na nini ambacho kama Watanzania tunaweza tukafanya kwa pamoja kwa miaka 50 inayokuja sasa. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshafikisha 50, lakini kuna mingine inakuja, kuhakikisha kwamba zile changamoto zilizopo mafanikio yanaboreshwa zaidi. Kwa lengo kubwa ni kushirikiana na wananchi, kuhabarisha wananchi kwamba tunafikisha miaka 50 na nini ambacho tutakifanya katika kuadhimisha hii miaka 50.
Sasa unajua bwana, kumbe mliwasiliana na mwenzangu bila kuniambia bwana. Ona mme.
Ah.
Ngeniambia na mimi nifanye.
Wewe ulikuwa
Wewe wa green.
Au mimi ni tour guide.
Wewe utakuwa mwongozaji.
unatuongoza.
Haya tuendelee.
Haya bwana, miaka 50 kuna mengi ya kujivunia. Ni yapi hasa ambayo mnaona hifadhi hii ya taifa ya Kilimanjaro imenufaisha taifa kwa ujumla? Karibu sana Mweta.
Asante sana. Umenipa nafasi nzuri, nashukuru. Ya miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Wewe tumezoea kusema Kilimanjaro, lakini ni miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Kwa kweli tuna mengi ya kujivunia. Tuna mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Ya hifadhi yetu ni ya pili kwa kuingizia serikali yetu mapato ikitoka hifadhi ya taifa Serengeti. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Lakini pia ni hifadhi pia ambayo inaingizia serikali yetu hela za kigeni. Ukizungumzia export industry Tanzania, unazungumzia sekta ya utalii, na hifadhi yetu imekuwa na mchango mkubwa kwenye hilo eneo. Lakini ajira, hifadhi imetoa ajira za kutosha za moja kwa moja kwa wananchi, sio tu wa mkoa wa Kilimanjaro na wa nje ya mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu kama unavyojua mlima ni urithi wa dunia nzima. Kwa hiyo mtu yoyote kutoka pande yoyote ya dunia anakuja na anapata kazi na anaweza kupata kipato. Hiyo ni upande wa kiuchumi, lakini ukienda kwenye nyanja za kijamii, hifadhi imekuwa na mchango mkubwa pia katika kusaidia jamii inayozunguka hifadhi. Tumekuwa tukishirikiana na wananchi kutengeneza miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunajenga mashule, tumesaidia kwenye miradi ya mahospitali kwa kupitia kitengo chetu cha ujirani mwema. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio ambayo hifadhi Inapaswa kujivunia kwa kipindi cha miaka 50 iliyopita mpaka kufikia leo. Lakini tukizungumzia ajira ambazo sio za moja kwa moja, nazo ni za kutosha. Unaona wananchi wote walioko mkoa wa Kilimanjaro, wakulima, wafanyabiashara, wote wananufaika na wageni wanaotembelea hifadhi ya taifa Kilimanjaro kwa namna moja au nyingine. Wanauza bidhaa zao, wengine wanakodisha vifaa vya kupandia mlima. Hiyo imekuwa ni faida kubwa sana. Lakini uwepo wa hifadhi ya taifa Kilimanjaro umesaidia pia kwenye uchumi kwa namna kwamba maji yote unayoona yanayotiririka kutoka mlima wa Kilimanjaro yanasaidia wananchi, sio tu waliozunguka pale, bali hata walioko mikoa ya jirani. Kwa mfano yale maji yaliyoko pale ndio yana mchango mkubwa kwenye bonde la Mto Pangani. Kwa hiyo umeme wa Hale, Nyumba ya Mungu, kiwango kikubwa cha maji kinatoka mlimani pale. Lakini viwanda vya sukari kama TPC, ile miwa inawezekana kulimika kule kwa sababu maji yanayotoka mlima na hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Kwa kusingekuwa na uhifadhi kule juu, hivyo vyote vingekuwa havipo, ingekuwa ni hadithi. Lakini hata maji sasa hivi yanayoenda Arusha, baada ya ukame huu na Arusha kuwa kavu kidogo, maji yao pia yanategemewa kutoka Kilimanjaro. Kwa unaona uhifadhi wa Kilimanjaro umechangia kwa asilimia kubwa kwenye maisha ya watu wengi, sio tu wanaozunguka mlima pale, lakini hata uwepo wa hifadhi zingine. Kwa mfano wenzetu jirani wanatakiwa kushukuru kwa namna moja au nyingine kwa sisi kuhifadhi hifadhi ya taifa Kilimanjaro, sababu maji yanayopatikana pia hifadhi ya Amboseli ambayo iko upande wa Kenya, Tsavo na Tsavo yote yanatoka hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Kwa hiyo unaona ili eneo ni eneo la kujivunia, sio tu kwa sisi wenyewe, lakini hata kwa watu wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa naweza kusema bila hifadhi ya taifa Kilimanjaro kuna maisha mengine yasingewezekana nje ya hifadhi.
Kama tulivyosema mwanzoni, Kilimanjaro ni hifadhi ya taifa Kilimanjaro ni tunatazama zaidi kwa utalii eh?
Yeah.
Na ni miongoni mwa sehemu ambayo nchi inategemea sana sana kwa ajili ya kukuza utalii, kupata mapato mengi ya utalii. Kwa sasa hivi hali ya utalii ikoje? Kwa sababu tumekuwa tukiona ndege zinakuja, watu wanakuja, wanafika huko na kwa kiasi gani?
Yeah, tunashukuru kwa kweli. Tulipigwa kidogo kipindi cha corona. Ilikuwa ni pigo sio la kwetu tu, la watu wote nafikiri dunia nzima. Idadi ya watalii ilishuka sana na mapato yalishuka mpaka kufikia nafikiri bilioni 12 kwa mwaka, kitu ambacho hatukuwa tume nani experience kipindi cha nyuma.
Naam.
Lakini sasa hivi kuna recovery kubwa tunaiona. Yaani tuko kwenye kipindi cha recovery. Tulikuwa tuna uwezo wa kupata wageni mpaka 50,000 kwa mwaka, mpaka 54,000 kwa mwaka kabla ya corona. Lakini wakati wa corona tulishuka mpaka takriban hawakufika hata 20,000, kwenye 18,000 19,000, ambao ndio waliotupelekea tukapata labda bilioni 12 pekee, wengi wakiwa Tanzania kwa kipindi kile. Lakini baada ya corona tunaona kama tunaanza kurudi, japo sio kwa kiwango kile tulichokuwa nacho kabla. Inaonekana watu waliyumba sana kiuchumi, bado ile nguvu ya kiuchumi haijarudi, lakini tunaona trend ikiwa inapanda. Sasa hivi tunazungumzia at least kama wageni 46,000 tangu kuanza kwa mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo tunakuja vizuri, na hata kwenye mapato tumeshafika angalau kwenye bilioni kama 65 hivi. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tunaamini mpaka mwezi wa 7 angalau tunaweza tukawa tumefika sehemu nzuri. Lakini hiyo ni baada ya kupigwa na ile janga la corona. Kwa hiyo hizo ndege unazoziona zina impact kule positive kwenye mlima Kilimanjaro. Angalau wageni wastani wa wageni 300 kwa siku kwa njia zote za kupandia mlima Kilimanjaro tunawapata. Kwa hiyo tunafurahia na ni hatua nzuri pia baada ya kutoka kwa corona.
Awali mkuu uligusia kuhusiana na changamoto baadhi ambazo hifadhi hii inakumbana nayo. Ni zipi hasa na ni kwa namna gani mnakumbana nazo ili kuendelea kulinda hifadhi?
Changamoto kubwa ambazo zinaikumba hifadhi kwanza ni uharibifu wa mazingira, hasa upande wa nje ya hifadhi, lakini pia na ndani ya hifadhi, kwa sababu sio wote ni watu wema. Kwa hiyo kuna wengine wanaingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya shughuli ambazo sio rafiki na hifadhi, naweza nikasema hivyo, ambazo huwa zinasababisha majanga makubwa kama ya moto. Na niseme kwa kipindi hiki kwa sababu ni miaka hii miwili mvua zimekuwa chache sana, kwa hiyo ni sehemu ambayo imekuwa kavu sana. Kwa hiyo moto unapowashwa kidogo unakuwa mkubwa sana, kwa sababu Lile eneo limehifadhi tuseme, tunasema kama mbolea nyingi, yani majani mengi yako chini ambayo ni makavu ya muda mrefu. Kwa hiyo unapowasha moto unakuwa mkubwa kwa sababu yale majani ndio sasa yanashika moto. Kwa hiyo niseme changamoto kubwa sana niseme ni moto. Na moto una madhara makubwa, pamoja na kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, joto linaongezeka, lakini na moto nao unaongeza. Kwa hiyo kuendelea kuwasha moto katika yale maeneo, kwanza tunaharibu chanzo cha maji. Na niendelee kusema hapa kwa kusisitiza kabisa, haya maji sio ya watu wa Kilimanjaro pekee, ni maji ambayo yanaenda mbali, yanasaidia watu wengine. Kwa hiyo watu wa Kilimanjaro wakifanya chochote kwenye ile eneo la uhifadhi, ni madhara yanakuwa mengi, lakini ni vizuri tukafikiria wenzetu ambao wako mbali. Lakini moto unapotokea pale joto linapozidi, tuna hiyo pata hiyo changamoto ambayo inazungumzwa kila mahali kwamba barafu inapungua. Na kama tutaendelea hivi, kwa sababu tafiti zinaonyesha kabisa kwamba panapokuwa pakavu, upepo unaokuja mkavu wenye joto unaleta madhara kwenye ile barafu. Na ndio maana sisi tunaendelea kutoa elimu, lakini tunahamasisha sana kuotesha miti na tunashiriki kwenye hii kampeni ya miti, na tumeanzisha kitalu kikubwa sana. Kwa hiyo kila kipindi ambacho ni cha mvua tunahakikisha kwanza tunaongea na wananchi, na tunaona wananchi wanajitokeza wengi kwa ajili ya kuomba miche na taasisi kama mashule, na kipindi cha mvua chote tunaendelea kuotesha miti kuhakikisha kwamba basi eneo ambalo linazunguka hifadhi liendelee kuwa na unyevu, ili maji yanapoenda, ili upepo nao kuja kutoka baharini ambao una joto ukifika huku mbele uweze kupata unyevunyevu kutoka kwenye miti. Lakini pia kupitia miaka hii 50, naomba niongee pia na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tafiti inaonyesha kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na joto, ina maana upepo unaokuja kule kwenye hifadhi ya Kilimanjaro unatoka sana baharini, bahari ya Hindi, na inakuja wenye joto. Lakini wanasema unapotoka kule unavokuja na joto, kukiwa kuna mimea ya kutosha, misitu, ina maana ule upepo unachukua unyevu kwenye misitu. Kwa hiyo sasa ukiangalia wenzetu huku pwani wanamaliza mikoko. Ukiangalia wenzetu huku pwani wanakata miti kwa ajili ya mkaa. Kwa unaweza ukaona mahusiano ya uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo ya pwani na hifadhi ya Kilimanjaro.
Ndio.
Ule mlima ni mrefu katika tropiki ya ikweta. Kwa hiyo unapokea kila upepo unaoenda kule ambao unatoka sehemu za mbali. Kwa hiyo tusipohifadhi sisi, tunaambiwa katika ile research nasema katika eneo ambalo ni la local level, lazima kufanya chochote ambacho kitahakikisha pia barafu inaendelea kuwepo. Na niseme hii barafu ndio kivutio kikubwa kinachowafanya wageni waje, kwamba tunaogopa siku haipo, mtu anaenda kupanda milima mingine, kwa hiyo sisi tutapoteza mapato. Na tafiti zinaonyesha mwaka 2020, 2015 ilikuwa inatakiwa imeshapotea kabisa. Tafiti zinasema hivyo, lakini Mungu anatupenda bado ipo. Kwa hiyo na sisi tunapambana, lakini tunatumia hii fursa kuongea na wananchi kwamba tushirikiane, hii ni tunu, hakuna sehemu nyingine yenye hili eneo. Tusiachiwe peke yetu, tufanye wote kwa ujumla.
Kuna mambo ambayo labda kwa mtazamo wangu naona yanaweza ikawa ndani ya uwezo wa hifadhi na kuna mengine yanakuwa nje ya uwezo wenu. Kwa mfano swala la uharibifu wa mazingira nje ya hifadhi inakuwa ni jambo ambalo linakuwa nje ya uwezo wenu, lakini ndani ya hifadhi, kwa mfano hapo ulipozungumza kuhusu watu ambao wanaingia ndani ya hifadhi na kuharibu na kufanya shughuli ambazo sio sahihi, kwani hakuna utaratibu wa kudhibiti uingiaji wa watu ndani ya hifadhi?
Utaratibu upo na tunayo idara ya ulinzi inafanya kazi kubwa sana, lakini hifadhi hii imezungukwa na vijiji 94. Una wananchi wamekuzunguka wengi tu, na kwa sababu pia ya fursa ya utalii watu wanazidi kuongezeka, kwa sababu wanajua hapa nitapata ajira, kuna shughuli nitafanya. Kwa hiyo unaona kabisa watu wanaongezeka. Sasa kipindi mfano cha mtu akikosa cha kufanya hawezi kukaa nyumbani bila chochote, kwa hiyo lazima aingie. Na sisi tuko tuseme kikosi cha ulinzi hakifikishi watu hata 200, wako chini ya hapo. Kwa hiyo lazima tutumie pia macho ya wananchi. Kwa hiyo tukisema tutalinda, tusiongee na wananchi, tusitoe elimu, haitakuwa tumefanya kitu cha maana, kwa sababu eneo hili sisi tumepewa dhamana ya kulisimamia, lakini ni mali ya wananchi wote, mali ya Watanzania. Na hifadhi ya Kilimanjaro ni mali ya Watanzania, lakini ni mali pia ya dunia, kwa sababu Tuko katika urithi wa dunia, ni eneo la urithi wa dunia, liko chini ya UNESCO. Kwa hiyo sio sisi tu tunaangalia. Linapotokea janga hata la moto, hata wale kule nao wanauliza vipi, nini kinaendelea, kwa sababu ni eneo la urithi wa dunia. Kwa hiyo sisi tuna dhamana kubwa wa hifadhi ya Kilimanjaro, lakini mkoa wa Kilimanjaro una dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba sisi kwa niaba ya Watanzania wote, kwa niaba ya dunia yote, kwamba tunahifadhi lile eneo likae katika hali ile na liendelee kutoa yale mahitaji ambayo yanasaidia wananchi, lakini na mahitaji ya kiuchumi.
Sawa sawa.
Na katika miaka 50 ya maadhimisho haya, nini ambacho mnatazamia kufanya katika maadhimisho?
Tulikuwa na kazi kama nne hivi ambazo tulipanga tuzifanye kipindi hiki kwa ajili ya kuweka alama miaka 50 ya Kilimanjaro. Hii jubilei tumeianza tangia tarehe 1 mwezi wa 3 kwa kampeni ya kufanya usafi ambayo leo tumehitimisha, lakini kutokana na uhitaji wa Tanzania kutaka kuja kuendelea kujitolea, tumeona na yenyewe tutaisogeza, inaweza kafika mpaka siku ya kilele. Na jana tumefanya kazi kubwa ya uzinduzi wa kampeni ya kuotesha miti kama alivyotangulia kusema mkuu wangu hapa. Tuna mpango wa kuotesha miti katika maeneo ambayo ya ndani ya hifadhi ambayo yaliharibiwa wakati yakiwa yanatumika na wananchi kabla hayajaongezwa kuwa sehemu ya hifadhi. Kwa haya maeneo tumetoa ile miti ambayo ni exotics, tunapanda miti ya asili kwa lengo la kuendelea kutunza vile vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunatarajia kuotesha miti 50,000 kwa kipindi chote ambacho mvua itakuwa inanyesha. Hiyo ni ndani ya hifadhi. Lakini kama sehemu ya maadhimisho pia tutagawa miche 100,000 ya mchanganyiko wa miti ya asili na miti ambayo sio ya asili kwa lengo la kupunguza kwanza pressure ya wananchi kuja kuendelea kuingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya kutafuta kuni. Ndio tutawapa hiyo miti ambayo sio ya asili, lakini ile asili itaoteshwa katika vyanzo vya maji, lengo ikiwa ni kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya pili ambayo tutaifanya kwenye maadhimisho haya, lengo ni kuweka alama kwenye maadhimisho haya. Lakini tutakuwa na mdahalo mkubwa tarehe 15 katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambao una mada ya uhifadhi na utalii. Lengo ni kuendelea kuwaelimisha Watanzania. Tunaamini wakielewa wataungana na sisi na watakuwa bega kwa bega na sisi katika kutunza hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Kwa hiyo mdahalo huo utafanyika pale na ni wananchi wote tumewakaribisha. Hatujabagua. Kwa hiyo kila mtu, mfanyabiashara anayefanya biashara ya utalii, anayepandisha wageni mlimani kama ni porters au yoyote yule, anakaribishwa kwa ajili ya kusikiliza na mdahalo ule pale na kuchangia kwamba tushapita miaka 50 sasa ya Kilimanjaro tangia tangazo kuwa hifadhi. Huku nyuma tumekutana na changamoto hizi. Je, way forward ni nini? Tunataka na wenyewe watoe maoni yao kwenye ule mdahalo. Kwa hiyo tutakuwa na hilo, lakini pia tarehe 16 tutakuwa na maadhimisho rasmi sasa ya kilele chenyewe sasa. Ndio ile tutakuja kukata keki pale kwa ajili ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro kufikisha miaka 50 Marangu, ya makao makuu ya hifadhi.
Wapi pale wapi? Makao makuu ambako ndio moja njia rahisi kabisa ya kuingilia kwenye mlima.
Ambao ndio moja njia rahisi kabisa ya kuingilia mlima Kilimanjaro, Coca-Cola route. Kwa hiyo njia pekee yake inayopendwa na Watanzania kwa sababu ina nyumba.
Kabisa, wanapenda
So Watanzania hawapendi kukaa kwenye mahema.
kupitia huku Tarakea wapi huko.
Wanataka ile pale yenye nyumba walale ndani.
Sasa safi kabisa, safi kabisa.
Kwa hiyo tutakuwepo pale na nyinyi mnakaribishwa, na ni fursa pekee yake tunaitumia kuwakaribisha pia.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo siku ile tutatambua jitihada za watangulizi wetu. Unajua sisi sio wa kwanza kufanya kazi pale. Mwaka 73 hatukuwepo sisi. Lakini wapo waliokuwepo mwaka 73, tutatambua jitihada zao. Kama kauli mbiu ilivyo ya Wizara yetu ya Maliasili na Utalii ya kwamba tumerisishwa na sisi tunataka kuwarithisha, kwa tulirisishwa na sisi tunataka tuendelee kuwarithisha.
Tuwarithishe na wengine.
Ndio maana tunataka kufikiria miaka 50 mbele hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro itakuwa na muonekano gani?
Mwita, nimependa sana hiyo ya kupanda miti, lakini kuna yale maeneo ambayo moto ulitokea kwa sehemu fulani ikaungua.
Ndio.
Yale maeneo nini mlikifanya baada ya kufanikiwa sasa kuzima ule moto, na mlifanya nini kwenye yale maeneo au yalibaki vile vile?
Na hali ikoje kwa sasa?
Kwa ule uwanda wa juu huwezi kufanya kitu chochote. Yaani huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu kwanza ile mimea inayoota uwanda wa juu ni tofauti hata na mimea inayoota huku chini. Kule kuna zile Erica species.
Kwa hiyo inaota yenyewe.
Mimea inaitwa ya Erica. Sasa ile hata kupata hiyo mbegu yake uje uoteshe huku chini ni ngumu. Kwa hiyo With the time tunachoomba, kwa mfano ukitunza huku chini mvua ikanyesha, ile kule baada ya muda
You know.
inaota yenyewe. Kwa mfano eneo lililoungua mwaka 2020, sasa hivi ukipita utaona limeshaanza kupona kwa asilimia kubwa, ile mimea mingine imeshaanza kurudi, japo unaona makovu, unajua. Ndio maana tunakemea zaidi vitendo vya shughuli za binadamu zinazoleta madhara hasi kwenye mazingira. Kwa sababu kwa mfano ile mimea mpaka ije ikue ifikie kiwango kile ilichokuwa nacho inachukua miaka, na wala sio mwaka mmoja wala miwili wala mitatu. Kwa hiyo sana sana utapata zile perennials, majani majani na nini, hao ndio wataota, lakini zile erika zenyewe mpaka zifikie kiwango kile kilichokuwepo wakati inaungua ni muda mrefu, itachukua muda sana. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasisitiza na tunaendelea kutoa elimu kwamba hebu tu wananchi ndio wanaozunguka mlima Kilimanjaro waachane na hii biashara ya kufanya shughuli za kibinadamu ambazo haziruhusiwi ndani ya ile eneo, kwa lengo la kuendelea kulitunza, lakini kwa faida ya Watanzania wote kwa ujumla na dunia kwa ujumla, kwa sababu unajua tuko kwenye urithi wa dunia na bahati nzuri uko kwetu. Kwa hiyo tuna dhamana kubwa sana ya kuendelea kulihifadhi ile eneo.
Sawa sawa. Mkuu, kwa kumalizia sasa, unawaambia nini Watanzania kuhusu hifadhi yetu hii ya taifa ya Kilimanjaro pamoja na miaka hii 50 ya tangu kuanzishwa kwake?
Ya mimi nachoweza kusema kwa Watanzania, kwanza ni idadi ndogo sana Watanzania wanapanda mlima kwa kweli. Ninaona wanapenda mlima. Wakifika Moshi hata kwenye basi unaona mtu anachungulia. Ukipita na ndege utasikia mlima ule, kila mtu anasimama kuangalia, lakini hatuupandi. Kwa hiyo niseme nategemea kwa miaka 50 ijayo Watanzania tutakuwa wa kwanza kupanda mlima, kwa sababu ukienda nchi zingine wale walioko kule wanajali sana maeneo yao, wanajali sana vivutio vyao, na idadi kubwa unakuta ni wao wenyewe wanatembelea. Ndio maana unakuta sisi tulipata athari sana wakati wa corona, kwa sababu Watanzania tukutembelea haya maeneo, tulikuwa tunasubiria hadi wageni waje. Kwa hiyo hii sekta ni kama iliyumba sana. Kwa hiyo niseme kwamba nategemea sana Watanzania wengi watapata mwamko wa kuja kutembelea hili eneo, lakini lina raha yake.
Ndio.
Hakuna raha ambayo unaweza ukaipata kwa kupiga tu picha kwa kuona. Yaani lazima upande. Na sio lazima upande ufike hadi kileleni. Kuna kupanda kwa siku moja, kuna kupanda kwa siku mbili, na kuna maeneo mengine, kuna njia nyingine unapanda kwa gari kama maana najua sisi tunaona uvivu kutembea. Yaani ikishafika kwenye kutembea nitatembea siku 6 zote, haiwezekani. Na kuna wageni nilikuwa naongea nao ni Watanzania, akaniambia kuanzia toka nimezaliwa mimi kule kwetu Ludewa kuna milima. Sasa wewe unaona kuna tofauti gani? Unaona? Na wewe mwenyewe umeniambia umezaliwa Kilimanjaro lakini hujawahi fikiria kupanda.
Hasa milima ya Ludewa. Akufikiria nimefikiria. Lakini sasa unaona hapa
Umefikiria basi itakuwa ni nzuri.
Bado utekelezaji.
nyuma.
Lakini sasa niseme kweli kuna raha yake. Kuna vitu vingi ambavyo ukiwa nje huwezi kuvijua mpaka upande mlima. Kwa hiyo hii miaka 50 kwanza tunaitumia kuhakikisha kwamba tunaomba Watanzania watembelee mlima, wapande mlima.
Yeah.
Ipo safari ya siku moja, siku mbili, nategemea atapenda nini.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo fursa ipo. Lakini pia tunatumia hii miaka 50 kuomba Watanzania kwenye huu uhabarishaji kwamba kila Mtanzania anawajibika kuhakikisha tunahifadhi mazingira pale tulipo. Hali tunayokwenda nayo miaka 50 hiyo inayokuja, maji yatakuwa ya shida. Na mimi najua binadamu hawezi kuishi bila maji.
Yeah, ni kweli.
Hiyo inafahamika kabisa. Na hivyo tunaomba sio tu watu walioko Kilimanjaro, lakini na wenzetu walioko nje ya Kilimanjaro tushirikiana nao katika kuhifadhi misitu, lakini kuhifadhi hii tunu ambayo tumepewa kwamba inaingiza mapato kama mwenzangu alivyosema, lakini kivutio kikubwa ni barafu. Tusipoendelea kuhifadhi hii barafu hiyo hiyo kidogo iliyobaki, ina maana tutapoteza hawa wageni wanaokuja kwa ajili ya kuishuhudia. Naweza kusema kwamba tuwakaribishe pia Kilimanjaro tarehe 16 Marangu pale, tuweze kujadiliana mengi na namna nzuri ya kuboresha uhifadhi katika hifadhi ya Kilimanjaro.
Naam. Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaondokana
Tunashukuru sana. Sasa sijui tuondoke wote.
maanake
Karibu sana.
Ilikuwa ni jambo zuri sana kwa kuwa
Karibu sana.
Au
umeonyesha mfano kwa vitendo.
Na hapo amepiga sare kama ya kweli.
Umeona?
Bwana, asanteni sana.
Asante.
Mkienda Moshi wasalimie sana.
Zimefika.
Yeah, salimie pia.
Ndio.
Kuna mzee mmoja yule amepanda mlima Mara 366.
Mara 366.
Mzee Atanas Minja.
Ulimuona eh? Salimie pia yule mzee.
Sawa sawa.
Bwana sinamfuatilia, namsikiliza.
Unamfuatilia? Umeona clip zake?
Yeah, ana vitu vizuri vya kusimulia.
Na ana nguvu hadi sasa hivi.
Ana nguvu mpaka sasa hivi, yuko imara sana.
Yuko tayari hata kupanda. Yeah.
Bana, kila la heri. Natakia kila la heri pia maadhimisho mema.
Tunashukuru sana.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.